Leo asubuhi mkoani Kilimanjaro wameupokea mwili wa marehemu Dr. Reginald Mengi ambaye mwili wake uliagwa jana katika ukumbi wa Karimjee jijini Dar es Salaam, ambapo alikuwepo pia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Kwa hiyo mwili umewasili huko Kilimanjaro na moja kwa moja ukaelekezwa ukapelekwa wilayani Machame ambako ndiko nyumbani kwake, nyumbani kwao tuseme. Mwili huo umewasili mida ya mchana mchana hivi katika kijiji cha Nkweseko Machame, ambapo ndipo ambapo utapumzishwa, utalala hapo kabla ya Alhamisi hii kufanyiwa ibada na baadaye mazishi siku hiyo hiyo ya Alhamisi huko Machame alikozaliwa. Kivutio kikubwa katika huzuni hii ni nyumba yake ya kifahari ambayo imejengwa katika hifadhi ya taifa ya mlima Kilimanjaro, kilomita chache sana kutoka katika mlima mrefu zaidi Afrika, Kilimanjaro. Na kwa wale ambao wamewahi kufika katika maeneo haya ama katika eneo hili ambapo nyumba yake ipo, wanasema kwamba akiwa juu ya nyumba hii anauona mlima Kilimanjaro vizuri kabisa. Ni nyumba ya kifahari ambayo nje kuna miti mizuri sana inayovutia, mbele yake kuna majani fulani mazuri sana ya kijani yanayovutia, ambapo mahema ndio yamewekwa katika nyumba hiyo. Nyumba fulani hivi tofauti sana kwa sababu ukiangalia ni kama vile imejengwa kwa mbao hivi, alafu kuna vioo vizuri kabisa. Kwa hiyo kule ndani, ukiwa ndani unaona vizuri sana nje, na kwa wakati mwingine mtu ambaye yuko nje anaweza akaona vizuri watu waliopo ndani. Kwa hiyo ni nyumba fulani hivi ambayo kwa kweli imekuwa kivutio sana. Kwa hiyo hii ni nyumba nzuri sana kiukweli, ambayo mara nyingi ambapo walikuwa wakienda mapumzikoni kwao Machame, hii ndio nyumba ambayo alikuwa anafikia kupumzika. Kwa hiyo mazishi kama ambavyo umesikia, mazishi yatafanyika kesho baada ya tu kufanyiwa ibada ya mazishi, na siku hiyo ndio itakuwa siku ya mwisho kupumzishwa katika nyumba yake ya milele. Taendelea kukujuza matukio mbalimbali muhimu ambayo yametokea, lakini la muhimu zaidi ni kwamba kijijini hapo alipowasili, kama ambavyo picha hizi unaziona, alipokelewa na watu wa rika mbalimbali, wazee kwa watoto, wanawake kwa wanaume, ambao walikuwa wamebeba miti, majani ya migomba na miti mbalimbali kumpokea. Ukiangalia hii picha kama hii hapo, unaona jinsi ambavyo hii ni sehemu ambayo kuna mvua ya kutosha bila shaka, kwa sababu ya green, ukijani ambao unauona, panavutia sana kiukweli. Na barabara nzima ilikuwa imejaa watu, wakazi, wanakijiji, wengine walikuwa wamejishika tama kwa huzuni kubwa wakimpokea Mengi, tofauti na siku zingine ambapo alikuwa akienda akiwa hai. Sasa hivi ameenda akiwa mfu. Na kwa hiyo huzuni ni kubwa sana katika wilaya ya Machame, wakijiandaa kwa ajili ya mazishi siku ya Alhamis. Subscribe kwenye channel ya SNS ili kupata taarifa nyingi zaidi.